Mimi nataka kusema kwamba kwenye vituo vyetu vya msaada wa kisheria unakuta anakuja mama amepigwa, anateseka. Kila unavyomshauri kwamba labda aende kwenye baraza la usuluhishi au aende mahakamani, anasita. Tunajua kwa nini anasita? Nani anajua kwa nini anasita jamani? Eh? Anamhurumia baba? Anamhurumia baba na familia. Lakini kuna ile sababu kubwa, kodi ya meza, eh? Si ndio? Anafikiria kwamba akienda kumsemea baba alafu kodi ya meza atapata wapi? Ni kweli mama zangu? Ndio maana tunasema tuwekeze kwa kina nani? Lakini tunaposema tuwekeze kwa mwanamke, mimi nataka niongee na wanawake wenzangu hapa ndani. Japo mwenyekiti ameondoka, alisema kwamba tunawezeshwa. Lakini mimi nataka niseme kwamba mwanamke unaanza kwa kujiwekeza wewe mwenyewe. Si ndio mama zangu? Anza kwa kujipenda wewe mwenyewe, ukatae ukatili wa nini? Anza kwa kujipenda wewe mwenyewe. Wangapi hapa tuko kwenye vikoba? Sasa kwenye vikoba mwisho wa mwaka ule tunaenda tunavunja, tunashona sare, tunanunua kreti za soda, tunachinja, tunakula. Kwa nini tusiwekeze ile hela faida tulioipata tukaenda tukanunua kiwanja labda? Eti mama zangu. Kwa nini tunafanya kipindi kile mwezi wa 12 tunasikia wababa wanasema tukae, wakae na sisi vizuri, tunaenda kuvunja vikoba tuwagaie faida zetu. Tukirudi tunaambia sisi faida yetu tumeamua tununue nini? Kiwanja, kwa sababu sheria ya ardhi inaruhusu kufanyaje? Kumiliki. Kwa nini? Kwa kikundi. Tunaelewana? Au hata wewe mwenyewe pengine umejibana, umepata hela nyingi. Hebu na sisi wanawake tujifunze kufanyaje? Kuhamishia zile faida zetu. Sio tu siku hiyo ndo tuchinje kuku tule mezani. Sisemi kwamba tusile vizuri, lakini tuhamishie zile pesa tunazozipata, zile tunazoamka saa 10 alfajiri tukafanya.
Kwa majina yangu mimi ninaitwa Leonia Wilson Masaka. Kwa upande wa chama hiki cha wakulima wa zabibu, mimi ni mwanachama wa wakulima wa zabibu. Ninazungumzia kipengele cha ukatili wa kiuchumi katika kata ya Matumbulu na Mpunguzi, kwa sababu utakuta mwanamke hana nafasi ya kukaa na familia na kujadili na mume wakiwa wamekaa pamoja ili kuonekana wana mpango kazi mzima wa kimaisha kiuchumi. Wanaosimama pale ni akina baba. Akina baba wana tabia ya kwa mfano nimeuza leo zabibu, baba ndo anaenda kuchukua hela kama ni benki. Mama anaambiwa leo naenda kuchukua hela, akishatoka benki anaweza akaja akakukabidhi hela mkononi, lakini matumizi yanapangwa na yeye. We mama unakuwa unashirikishwa tu, lakini ile familia, kwa mfano watoto wanakuwa hawajui zaidi, labda wale wanaosoma tataambiwa mama, hii hela 300,000 nimeitenga labda kwa ajili ya wanafunzi shuleni, yeye mwenyewe baba, pasipo kukaa na familia nzima. Sasa kwa hali kama hii, kwa kata yetu mimi nimeona ni sehemu ya kuathiri kiuchumi, kwa sababu yale mashamba ya zabibu kama ni mazao ya kawaida ya chakula, wote mnalima pamoja, lakini ukiingia kwenye matumizi, anayetoa mpango wa matumizi ni baba, sio mama.